Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yaani Facebook, YouTube, Instagram, TikTok na Twitter, Radio Maria Tanzania, karibu katika kipindi cha maswali yahusuyo imani kinachokujia moja kwa moja kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Mpendwa mtazamaji, karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru e Mungu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu ili atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee kote duniani, nasi tuwe huru katika ukweli. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Upo nami Frateli Hosea Paulo Ilio nikijibu swali linalohoji hivi: je, Yesu Kristo ni Mungu? Mpendwa mtazamaji, kwanza asili ya Yesu Kristo kabla hajafanyika mwili, rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza ambayo inaeleza hivi: mwanzoni kulikuwako na neno, naye neno halikuwako kwa Mungu, naye neno halikuwa ni Mungu. Mpendwa mtazamaji, huyu neno si mtu mwingine bali ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana katika Injili ya Yohane hiyo hiyo sura ya kwanza aya ya 14 inaeleza hivi: naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tumeona utukufu wake, utukufu kama wa mzaliwa wa pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Hivyo huyo neno alikuwa ni mwana wa pekee wa Baba ambaye alifanyika mwili wa kibinadamu, yaani mwili wa dhambi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 3. Kwa njia ya kuzaliwa na Bikira Maria ili aweze kuwa na asili moja na kukaa kwetu ili tuone utukufu wake kama wa mwana wa pekee wa Baba. Mwana siku zote urithi asili, tabia, sifa pamoja na jina la baba yake. Yesu pia kama mwana wa Mungu amerithi vitu vyote hivyo. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya 2. Pamoja na jina la Mungu, rejea waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya 4 aya ya 8 hadi ya 9. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ametoka kwa Mungu, kama ilivyo wewe ni mwanadamu kwa sababu umezaliwa na mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, Mtume Paulo anaeleza vizuri sana asili ya Yesu, yaani umungu pamoja na ubinadamu wake, katika waraka wake kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11. Mpendwa mtazamaji, umungu na ubinadamu wa Kristo umedhihirishwa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni majina yake. Tukianza na jina la Yesu ambalo kwa Kiebrania ni Yoshua, likiwa na maana ya Mungu anaokoa. Tunasoma hilo katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 21, pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 430. Yesu ni jina la Mungu ambaye peke yake huleta wokovu. Tunasoma hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12. Pia jina Yesu ni jina la Mungu ambalo peke yake linaleta wokovu. Linaweza kutajwa na wote kwa sababu kwa njia ya umwilisho ameunganika na watu wote. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 18. Hivi kwamba hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 432. Mwisho, jina la Yesu ni kitovu cha sala za Kikristo. Sala zote za kiliturujia huhitimishwa na maneno haya: kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 435. Jina la pili ni jina Kristo, linatokana na neno la Kigiriki Christos, nalo ni tafsiri ya neno la Kiaramayo Mezaya, au kwa lugha ya Kiswahili sanifu Masia, ambako tafsiri yake ni mpakwa. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 436. Pia jina Imanueli au kwa Kiebrania Imanueli, likiwa na maana ya Mungu pamoja nasi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 22 hadi ya 23. Jambo la pili ni kauli zake. Tukianza na maneno yake Yesu Kristo mwenyewe, yanaweka wazi kabisa kwamba alikuwa ni Mungu na mtu kweli, kama tunavyosoma, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, hakuna afikaye kwa Baba ila kwa njia iliyo ya mimi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 6. Jambo la tatu ni kazi zake. Sasa tuangalie matendo yanayomdhihirisha kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 22. Yesu alifanya miujiza mingi sana ili awasadikishe kwamba yeye ni Mungu. Hata hivyo, Wayahudi walifurahia kuiona miujiza yake pasipo kuamini kwamba yeye ni yule Masia ambaye walikuwa wanamsubiria. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 23 mpaka 30. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo amefanya miujiza mingi sana. Katika Biblia imeorodhesha miujiza ya aina tano. Kwanza, miujiza ya kuwarejeshea watu uhai, yaani kuwafufua wafu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 26. Pia miujiza ya kuyatawala maumbile kama vile kuongeza mikate. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Miujiza ya tatu ni ya kubashiri mambo yajayo. Rejea Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 31 hadi ya 33. Miujiza ya nne ni ya kuwafukuza mapepo. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 23 hadi ya 27. Miujiza ya tano na mwisho ni miujiza ya kuponya wagonjwa. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 34. Pia Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 35 hadi 43. Miujiza ya kuwarudishia watu uhai ni miujiza mikubwa ambayo inaonyesha nguvu ya uumbaji aliyokuwa nayo Yesu, ambayo nguvu hiyo hawezi kuwa nayo mwanadamu yeyote yule. Neno alifanyika mwili ili tuwe washiriki wa tabia ya uungu. Rejea waraka wa Mtume Petro wa pili kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 4. Tukio la pekee kabisa la umwilisho wa mwana wa Mungu halina maana Yesu Kristo kwa upande mmoja ni Mungu na upande mwingine ni mwanadamu, wala sio tukio lenye mchanganyiko wenye kuleta fujo wa hali ya kibinadamu na ya kimungu. Yeye alifanyika mtu kweli na akabaki kuwa Mungu kweli. Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Katika karne ya kwanza kanisa lililazimika kutetea na kufafanua ukweli huu wa imani kutokana na uzushi uliouzushwa na watu mbalimbali ambao walikuwa wanapinga umungu na ubinadamu wa Kristo. Rejea Katekisimu wa Kanisa Katoliki namba 464. Mpendwa mtazamaji, sasa tuangalie kwa ufupi uzushi huo ambao ulikuwa unapinga umungu na ubinadamu wa Kristo. Uzushi wa kwanza uliletwa na bwana mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Arius, ambaye yeye alipinga vikali umungu wa Yesu Kristo. Mababa katika kanisa hawakukaa kimya, wakaitisha mtaguso wa kwanza wa Nikea ambao ulifanyika mwaka 325. Katika kanuni yake uliungama kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, amezaliwa, hakuumbwa, ni wa uwamo hule hule wa Baba. Uzushi wa pili ni uzushi ulioletwa na bwana mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Nestorius. Yeye aliona katika Kristo ni nafsi ya kibinadamu tu. Hivyo Mtakatifu Sirili wa Alexandria alipinga uzushi huu, na mtaguso wa tatu uliofanyika huko Efeso mwaka 431 uliungama kwamba neno akiunganika na nafsi yake, mwili uliouishwa na roho yake yenye akili, amekuwa mtu. Hivyo mpendwa mtazamaji, ubinadamu wa Kristo hauna nafasi nyingine isipokuwa ile nafasi ya mwana wa Mungu iliyoutwaa ubinadamu na kuufanya wake wakati ule alipotungwa mimba tumboni mwa Mama Maria. Pia mtaguso huu uliofanyika huko Efeso mwaka 431 ulitangaza kuwa Maria ni mama wa Mungu kwa kuchukua mimba ya kibinadamu na ya kumzaa mwana wa Mungu katika tumbo lake, kama tunavyosoma. Maria ni mama wa Mungu sio kwa sababu neno wa Mungu ametoa kwake asili yake ya kimungu, lakini kwa sababu ametoa kwake mwili wenye roho yenye akili, akafanana nao katika nafsi yake, na ndiyo tunavyokiri kwamba neno amezaliwa kadiri ya mwili. Rejea Katekisimu wa Kanisa Katoliki namba 466. Uzushi wa tatu ni uzushi ambao uliletwa na kundi moja la watu ambao walitambulika kwa jina la Monofisti. Walishikilia kwamba Yesu ana asili moja, na pia walifundisha kwamba asili ya kibinadamu kama ilivyo ilikoma ndani ya Kristo baada ya kuwa imechukuliwa na nafsi ya kimungu. Hivyo mababa ndani ya kanisa hawakukaa kimya, wakaitisha mkutano ambao ulifanyika huko Kalsedonia mwaka 451 ambao uliungama hivi: Tukifuata mababa watakatifu kwa pamoja, tunafundisha na kuungama mwana yule yule mmoja Bwana mwenye roho yenye akili na mwili. Kuhusu uungu, ana uungu mmoja na Baba, na kuhusu binadamu, ana ubinadamu mmoja sawa nasi katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Rejea waraka kwa Ibrania sura ya 4 aya ya 15. Kuhusu uungu wake amezaliwa na Baba tangu milele yote, na kuhusu binadamu siku hizo za mwisho, kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu alizaliwa na Bikira Maria mama wa Mungu. Ni Kristo mmoja yule Bwana mwana pekee ambaye hatuna budi kumkiri katika asili mbili, bila kuchanganya, bila kubadili, bila kugawa, bila kutenganisha. Tofauti ya asili haifuti na muunganiko wao, bali zilizo za kila mmoja zinahifadhiwa na zinaungana katika nafsi moja na muungano mmoja. Mpendwa msikilizaji, pia mtaguso wa sita uliofanyika huko Konstantinopoli mwaka 681 uliungama hivi: Kristo ana utashi wa namna mbili na matendo ya asili ya namna mbili, ya kimungu na ya kibinadamu, isiyopingana bali inayoshirikiana, hivi kwamba neno aliyefanyika mwili kwa namna ya kibinadamu kwa kumtii Baba alitaka kila kitu ambacho ameamua kimungu pamoja na Baba na Roho Mtakatifu kwa ajili ya wokovu wetu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 475. Pia mpendwa msikilizaji, mapokeo matakatifu ambayo ni mahubiri ya kitume yanayopatikana kwa namna ya pekee katika vitabu vitakatifu yanaungama hivi. Mtakatifu Yohane Krisostomu alieleza kwamba kwa ufasaha dhahidi maumbo haya ya ubinadamu na umungu wa Kristo, ambapo alisema hivi: E mwana wa pekee wa neno wa Mungu, wewe usiyekufa, ulikubali kujimwilisha katika tumbo la Bikira Maria, mama wa Mungu, na daima Bikira Maria, kwa ajili ya wokovu wetu. Wewe ambaye bila kubadilika umekuwa mtu, ulisulubiwa, ewe Kristo Mungu, ambaye kifo chako umevunja mauti. Wewe uliye mmoja wa Utatu Mtakatifu, uliyetukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, utuokoe. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 469. Mpendwa mtazamaji, pia mahubiri ya kale kwa ajili ya Jumamosi Kuu yanatueleza vizuri sana umungu na ubinadamu wa Yesu Kristo kama inavyosema: kwa ajili yako mimi Mungu wako nilipata kuwa mwana. Kwa ajili yako mimi niliye Bwana nilichukua umbo lako ambalo ni umbo la mtumwa. Kwa ajili yako mimi niliye juu mbinguni nilifika duniani nikaja chini ya dunia kwa ajili yako. Rejea kitabu cha Sala za Kanisa ukurasa 376. Mpendwa mtazamaji, kutokana na maelezo hayo yote yanaweka bayana kwamba Yesu Kristo ni mtu na Mungu kweli. Mpendwa mtazamaji, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii yaani Facebook, YouTube, Twitter, Instagram na TikTok, hapo nimefikia tamati ya jibu langu. Tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru e Mungu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi hayo kwa sifa na utukufu wako. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ulikuwa nami Frateri Hosea Paulo Erio.